Hatuna shida na hiyo two term. Lakini at least angecheza tu aachilie pesa kidogo. Okay, unajua I was my people, your boy again, Sammy Grego in the building.
Bana.
As I normally tell you guys, usingoje, by the way, hii inaendea watu wote. Hii haiendei mtoto, mtu mkubwa ama nani, dem boy, hapana. Mzee, mshiere. Mazee, hii haipagui buda. Hii ni ya mtu yoyote. Usiai ngoja, usiai kae chini ungoje mtu mwingine akuja atengeneze siku yako. Hebu jitengenezee siku before huyo mtu mwingine akam through.
Hapo hapo. Akaa bana.
Lakini sasa wewe ukikaa hapo unangoja mtu mwingine akuja kutengenezee, buda hukuwa mbaya.
Itakuwa tu ni mbaya bana.
Itakuwa deadly.
Jo.
So mavijana, tujitengenezee siku wenyewe. Unajua ndio utengeneze mwaka, lazima utengeneze siku moja kwanza so that ndio mwaka ifike. So mna get majamaa.
Ndio.
So majamaa, leo niko na boys wangu hapa in the building.
Eh.
Leo tumekuja kuangusha ingine moja deadly, ingine mwecheche. Hata introduce boys.
So my guys, hapa hivi naitwa Dero. Nimejina huyu beshte yangu hapa hivi. Huyu muri wangu mbaya sana bana. Msupport bana, Sam Production. Huyu boys ni mkali bana na show. Use mnachekia hiyo quality bana, hiyo quality ni kali bana.
Kitu ni vitu ni vulai.
Vitu ni deadly.
Sasa majamaa bana, okay, bazu.
Mm.
Mimi nimekanga chini. Okay, before tukuja na hii idea, tumefikiria ni aje. Mimi nilikuwa nafikiria on my side. Nilikuwa nafikiria kama Orezo tu angecheza tu kiyeye, hata kama anangoja sijui angoje hiyo two term yake ikishafika.
Mm. Bana. Eh.
Okay, sisi hatuna shida na hiyo two term.
Mm.
Lakini at least angecheza tu aachilie pesa kidogo. Okay, unajua okay, kuna watu wanapata pesa.
Bana.
Unajua wewe unaweza kuwa unalia do, lakini alafu kuna mtu huku nje yeye anapata do mbaya sana.
Eh. Hebu unaona wasi wanaangusha majieli huku bana.
So na sisi tunalia hatuna do.
Wewe shangaa. Bana shangaa wewe Gen Z nilikosea wapi?
Sasa unacheki.
Nilikosea wapi?
So okay, mimi kitu naweza sema, unajua pesa pia nayo inakaa penye pesa ingine iko.
Eh.
Orezo bana. Kani anaweza achilia tu kidogo, ikuje tu kidogo itu support.
Bana. You support.
Tukingoja sasa hiyo mingi yenye inakaa sasa after amerudi kaa anarudi kiti, hata kaa arudi, at least tu itu support manze.
Eh. Si ndio? Eh.
Tutashukuru si ati nini.
Yo, you.
Na wasione tumekaa waseme ati sisi ni wavivu. Unajua ukisema hiyo wanasemanga aje?
Mm.
Ati wewe hutaki kufanya kazi, utabaki hapo umelialia.
Huyu boy anadai kazi ati anadai kae mbele ya simu bana. Hii hapana bana. Hii kitu tunaongea ukweli bana. Hii si ndio?
Tunajituma pia sisi, si ati nini.
Eh, tunapiga shughuli yetu safi bana.
Ba, ndio uamke tu asubuhi tu kuja useti mavitu zako anze kupiga mboka.
Eh. Ai, si rahisi bana.
Sio rahisi man. So si kwa ubaya. Na wewe unaona aje boys?
Yo.
Hii kitu ni huku kwetu peke yake ama?
Ai, sidhani bana. Unacheki kama hii vita fulani ilitokea Ukraine, Russia sijui Ukraine.
Russia na si ni Russia, si sahi si Russia.
Sasa Russia, akina nani?
Sahi ni America na inaitwa aje?
North Korea, ni huyu msichana chokoza huu nama ni nani?
Sio North Korea hata. Si ni nani huyu mwapa Israel, si Israel, huyu Iran, Iran.
Ah, nimemcheki Iran, huyu boys analipo lipo wase.
Ai, alafu ya uskini aje?
Eh.
Yeye analipua kote kote.
Au jamaa ndiye magui bana.
Yuko specific. So guys, hata wewe umekaa hapo ukaenga ukiwa rada, unaweza kuwa umekaa kidogo kidogo usikie boom.
Ulicheki Orezo yetu alimwambia aje? Ati ndiko unataka kurusha ati rusha bana.
Acha mchezo.
Oi, walai bana, usikii wa jamaa anamwambia aje bana.
Acha uzo, si ati nini?
Usikii nilicheki hapo comment jamaa amesema ati wewe Orezo wa Iran bana, usisikize huyu jamaa. Huyu jamaa ni content creator bana.
Ai.
Huyu jamaa anadai kutingiza kwa moto bana.
Kwanza hapa akirusha hata hapa Nairobi tu.
Ai, sisi yote tumeisha bana.
Unajua inaweza tekeza mbaya sana.
Ai, ulicheki bombing fulani ilikuwa sijui ya Al-Qaeda hiyo. Ili wase wangapi? Karibu sijui maelfu bana. Alafu turushie kitu kaa hiyo.
Na ai.
Ai, sisi tumeisha bana.
Sisi wenyewe hata bado sisi wenyewe hata bado hatujajipanga buda.
Hapana.
Sasa akiangusha kaa hiyo sitakuwa noma sana.
Bana. Yo.
So mazee si tucheze tu. Okay, lakini tumecheza low sana, si ati nini.
Mm. Si ndio?
Tumecheza chini man. It's high time manze tuji express.
Bana. Bana.
Si ati tukiwa hivi hatujitumi man, tunajituma lakini sasa unajituma lakini sasa haikuji.
Eh. Jo.
Tutadu.
Huyu tumenyamaza tu tunaumia tu.
Mazee sasa na kunyamaza na tumenyamaza sana.
Madaila tu.
At least okay, mi kitu naweza pass tu message ifikie tu Orezo.
Mm.
Si ati si kwa ubaya.
Yo.
Okay, hakuna do.
Ndio.
Hata wewe tunajua maybe hauna do juu vitu zimekuwa mingi, mashughuli, maendeleo mingi mingi.
Eh.
Plus pia tunajua sasa bado unajipanga campaign, kwenda kura kupiga inafaa nini, inafaa ujipange, we know.
Mm.
Lakini bana sisi tulikuwa tunasema tu kitu moja hapo hivyo. Kama unaweza achilia tu kidogo ikam.
Ikam tu support tu Gen Z bana.
At least pia itu support kiasi, itushikilie.
Jo.
Like tusiteremke sana.
Bana.
Maza tutashukuru sana hapo hivyo, si ati nini.
Jo.
Na si kwa ubaya.
Ama tu aanze tu nini ma project bana za kusaidia Gen Z bana. Huku ma Gen Z bana wanaumia.
Alisema ameanza bana buda. Sasa unajua sasa shida ma house nini?
Gani hiyo? Sasa hii affordable housing, sasa hii affordable housing surely like ni affordable lakini hadi wewe unacheki hiyo price bana. Hiyo price bana iko juu. Hapana, uongo hiyo.
Unajua nikwambie kitu. Tukienda kama Kakamega, place hiyo kuna affordable hiyo house.
Eh. Mm.
Unaweza enda hapo kutafuta keja.
Mhm.
Manze walisema ni affordable lakini buda ukifika hapo. Okay, sijui kama anajua. Unajua pia tunaweza kuwa na blame tu Orezo na kumbe hata ajui.
Na baby jo.
So, okay, mi hata naogopa kumblame juu bana utablame msee na hata ajui. Manze usikini aje. Hiyo kitu anasema ni affordable. Manze mimi nimeenda kuuliza hapo keja room moja.
Eh.
Hiyo niambia ndio yes. Aish. Buda hakuna affordable hapo. Hiyo na tusidanganyane.
Hapo unaambia hapo unaambia bei ya nini bana?
Hapo hiyo na tusidanganyane hakuna.
Unaambia bei ya iPhone.
Unaambiwa bei sasa unashangaa sasa hii ndio affordable housing ambayo anasema. Hey, mazee okay, Orezo wetu acheze tu kiyeye.
Ah, wago.
Okay, sisi tuna mranga mazee.
Jo. Mm.
Okay, mimi siwezi sema simpendi juu. Okay, on my side haja nikosea, lakini sasa bana nimefeel, sasa nimeanza kufeel pain.
Eh, tumekafeel bana. Umecheki price ya mafuta ilipanda ba.
Magede.
Jo.
Na unajua mafuta ikipanda, mafuta kwa kila kitu by the way.
Walai.
Mafuta ikipanda kila kitu imepanda.
Dedi. Uski inatoka tu unaamka tu asubuhi tu normal bana. Mimi jana pia niliacha mbao. Leo naambia chwani bana. Chwani hadi hapa West bana.
Hiyo ni times two. Hadi sasa uende urudi.
Ya kwenda kurudi. Na niko na mandazi ya kinde hapo juu bana.
Hiyo ni deadly.
Jo. Ah, uboys afanyi fiti bana. Uongo hiyo.
So majamaa, sisi kitu tunasema tu si kwa ubaya ama si nini na nini.
Mm.
Tunajaribu tu kusema kitu moja ingine hapa. Maana sisi tunatambua Orezo.
Mm.
Tunamnau uona tunamheshimu. Na heshima zake tu lazima zidumu.
Vidumu hiyo na
So na acheze tu kiee, sisi kama maboys mazee tunajituma, tunajisukuma.
bana.
Lakini sasa unajua pia ukijituma uende leo ukose, kesho ukose.
Jo.
Unajua pia unaenda ku give up.
Hadi uta give up. Hakuna hope.
Alafu sasa uta low down, uta low down.
Eh.
Alafu sasa utakuwa dingo.
Si ndio?
Ukishakuwa dingo, country ndio inaharibika. Manze sasa sisi tumeanza kuharibu uchumi buda.
Jo. Unacheki maboys wengi huku tu, magazeti tu mageza za magizani tu bana. Msenda kupiga nyongolo bana. Ametoka menje bana.
Masimu.
Jo.
Ai! Lakini okay, pia wewe nikuulize.
No boys. Eh.
Unajua pia hatutasema juu sasa hatuna do tuende kwa wewe unawaambia aje maboys kaa hao pia. Tusilale side moja.
Bana juu hadi kama una mboka bana mzee, lakini usirudie wizi bana. Udingo si fiti mzee.
Maana sasa unanipata alafu unanipiga
Juu cheki jo, unaona yes, katai leo umeiba, kesho ukaiba, hii kino ukaiba. Lakini unajua tu za mwizi ni 40. Utashikwa tu.
zinafikanga tu mazee, na imagine zikifika nini hufanyika?
Eh. Ah, ukifika. Bona taya, mafuta, washa kinare, mbaya.
Mazee imagine hivyo hivyo ndio life yako imekatika.
Jodi imeenda hivyo tu.
Utapata ulikuwa unachukua tenje unaenda unakimbisha 3K.
Bana, haikusaidii hadi.
Hata hiyo 3K kwanza utafanyia nini?
Hiyo 3K, uende ushike jaba.
Ya.
Shike tools.
Hebu sikia vitu sasa wanashika.
Mara gode.
Sikia hizo vitu.
Jo.
Hebu sema hizo vitu.
Eh, mara ameshika kijaba.
Jaba.
Ndio hiyo tools.
Ehe.
Ameshika gode.
Ehe.
Ndio hiyo tei bana. Unajua hiyo tei nayo ikosi bana.
Buda.
Eh.
Kama mnasikia okay, kama wanasikia.
Ah.
Okay, si kwa ubaya. Okay, mimi huwa silali side moja.
Jo, si bana bana. Mm.
Mimi on my side, mimi huwa silali side moja.
Mm.
Mimi huwa huku na huku.
Ndio.
Okay, sisi ni mayouth, sisi ni maboys.
Eh. Tunaelewa.
Tunajua ndio tuna face. Alafu sasa tunajua tunakapitia.
Mm. Jo.
Lakini isikufikisha to the accident. Unataka uende ungoje msee pale choche, umpige nyongolo, uchukue tenje, uchukue pesa yako.
Bana. Jo.
Buda, kitakuramba, si ati nini.
Bana. Hadi huyu boys bana anajituma bana. Usifanye hivyo.
Eh.
Hatufanyi hivyo bana.
Maze imagine tu sasa nataka ujiulize tu man.
Hapana.
Hiyo jioni unarudi base.
Mm. Yo.
Alafu tu menje imechukuliwa hapo hivyo.
Bana jo.
Manze huwa inakuanga aje?
Eh, boys, huyu msee bana hadi bana anaweza jiua bana.
Bana mtu anaweza jinyonga buda, tenje.
Jo, unapata imebeba maisha yake yote.
Ai ai ai.
Huyu boys anaweza fanya nini? Ako na familia, ako na watoi bana.
Na unajua sasa, alafu unajua siku hizi bila simu hakuna kitu huenda.
Wanamtegemea. Jo. Hakuna kitu unaweza fanyiwa hii Kenya bana.
Hakuna. Sasa lazima ukuwe na menje ndio at least upige connection moja safi mbili hapo hivyo rada ikuwe best.
Jo. Si ndio?
Lakini sasa bila menje.
Eh. Aiwa, wewe utoboi, utoboi bana.
Ah, ama kana danganya nani ana simu? Nani ana simu alafu vitu zinaendelea fiti.
Bana nakwambia hadi shosho yangu anajua kutumia smartphone bana. Hadi nimeshangaa bana. Shosho yangu ananiambia ati leta sijui ni scroll TikTok.
Eh? Daddy Shosho.
Bana, usikii mimi nilimwangalia hivi nikashangaa. Ai bana, shosho bana, ulijua mambo ya TikTok.
Rada. Eh, anajua mpaka TikTok.
Eh.
Eh.
Bana hadi usikia hadi anajua kununua data bana. Eh, mimi nikashangaa.
Eh.
Kwani tunaishi wapi?
Hapo sasa mimi naweza, shosho kwa unanunua data unataka kufanya nini data shosho?
Jo, hadi nilimuuliza TikTok umeona nini?
Rada.
Alafu usikia ananiambia nini?
Mm.
Ati kijana umeona hii mambo ya majembe sijui mbavu.
Ua.
Ati weka mawe. Ati huku nje tu kazi ni weka mawe, weka mawe.
Noma sana. Kwanza paka simuona paka kuna washosho wengine wanapiga content.
Yo.
Lakini buda, mimi naweza sema place life imefikisha watu saa hii.
Ba.
Bana, maisha imefikisha mtu saa hii paka anafanya kitu yenyewe.
Yoyote tu inamletea gani ba.
Bana, bora tu inaweza leta kichele.
Jo.
Mazee mtu anafanya. Yaani inamaanisha imekuwa mbaya bwana, si ati nini.
Ndio. Imekuwa deadly mbaya.
Unapata mtu anaweza fanya unaweza pata mtu anafanya kitu kwa unashangaa. Huyu ndiye anafanya hii kitu ama mimi naona vibaya?
Bana hadi unashangaa kwani tunaishi wapi?
Unaona? Mazee imekuwa mbaya. Mimi nimekafi okay, to be honest on my side. Mimi sijai feel kama this time. Okay, mimi tangu Orezo, oh, nisidanganye.
Bana.
Tangu Orezo ingie kiti. Huyo nani sidanganye.
Buda mara maandamano, ndio hiyo maandamano.
Mimi maandamano ikatuharibia.
Nusu wangapi walingenya bana? Wangapi walikufa bana? Mayouth wengi, nacheki.
Mazee mayouth waligenya, si ati nini.
Hii si mbaya.
Okay, like pia okay, ukipata pia tumeketi chini tunaongelea hii shit.
Lakini by the way
Ni tunajaribu ku avoid pia next, tuseme after next election hiyo ingine hiyo.
bana, hiyo kitu si happen bana.
Bana, hiyo kitu isi happen mazee, si ati nini.
Yo.
Juu unatoka tu hivi asubuhi alafu jioni hauyuko bro.
Bana tu umeenda tu, umeenda tu.
Hadi mzazi wako, tuseme mzazi wako amekaa tu mahali. Alafu jioni hauyuko area.
Anasikia huyu yuko. Hizo ni gani?
Mazee itakuwa aje?
Na ni wewe anategemea bana, yeye ndo breadwinner bana.
Ai.
Sasa inaenda inakuwa aje bana?
Maana inakuwa mbaya, si ati nini majamaa.
Yo.
Hebu tujaribu tu man. Alafu si tunaomba tu gava.
Lakini bana tu gava tu tusikiza bana.
Icheze kie. Unajua pia ikisikiza hawa maboys.
Yeah.
Unajua okay, si kila watu ni wabaya.
Ah, sio wote.
Si wote ni wabaya. Sasa mkisema pia gava ikisema pia ikuwe juu maboys wamekuwa viburi pia wanakuwa viburi.
Eh.
Kuna wenye wanaumilia hapa chini chini. Juu pia si hao watu wote ni wabaya.
Ndio.
Kuna wengine tu hawana mambo.
Si ndio?
Hao wanataka tu
Wanataka tu do bana.
mazee.
Juu unacheki kama hawa magoons fulani hawa wanatumwa sijui waende waharibu sijui mikutano nini nini. Eh?
Wamepewa tu, unapata wamepewa hata punch punch.
Oh boys, boys ni ile ana food.
So anataka food mazee.
Do imekaa, huwezi kataa. Unacheki. Sasa unapenda lakini do imekaa, lazima unini. Lazima ucheze nayo, ndio?
Unaingizia tu mboka wala si ati nini.
Mboka nayo lazima.
Buda.
Yo, yani like
Mazee si kwa ubaya lakini mimi nimekuwa nikicheki hiyo design
bana, imekuwa tu deadly bana.
imekuwa deadly.
Eh.
Hapo hivyo itabidi tujaribu kufanya marekebisho.
Yo.
Lakini sasa mimi kitu kingine pia naweza ambia ma youth man, ma Gen Z. Tusingoje, tusikae tu chini tungoje pia wao.
Ah, hadi si tujitume.
Sisi tusikufe roho, tusikufe moral.
Jo.
Sisi tuendelee tu kujituma, kujituma, kujituma siku zote. Maybe siku moja tu Mungu naye atatusikiza maombi yetu, alafu pia atajibu.
Jo. Atajipa. Eh.
Vitu zitakuwa tu best, alafu vitu zitasonga. So majamaa hata kama mnatuwatch mazee,
Yo.
hata hiyo message kama unaweza fikisha tu mahali kidogo tu, hiyo message kama unaweza fikisha mahali kidogo tu.
Ifikie wengi.
Ifikie wengi bana. Juu hiyo bado inaweza change kwa kitu ama aje.
Bana.
Inaweza change mazee.
Itoka msee alikuwa ameanza tu biz mbaya mbaya tu. Huyu jamaa reform.
Atakaa tu chini na anafikiria na anacheki yenyewe au mayouth yenyewe.
Bana, hii kitu tu ni mbaya bana.
Hata si mtu akitucheki sisi ni mayouth man.
Eh.
Lakini sasa ukicheki design tunakula bro. Hatupige mtu nyongos. Akaa hakuna tuna dose.
Bana.
Kaa iko tuna dish.
Unainama hiyo nayo ndo lazima bana.
Unacheki?
Eh.
Juu ikifika to the extent sasa umeanza kulazimisha. Haitaenda.
Haiwezi.
Nisikudanganya, haiwezi enda.
Ya itaweza. Na tufanye hivyo.
Na tusifanye hivyo.
Bana.
Na sio sisi peke yetu.
Ya tufanye hivyo.
Pia nyinyi msifanye hivyo majamaa.
Eh, don't do that bana.
Yeah, it's very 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 bad, illegal kufanya kitu kaa hiyo.
Tufanye hivyo. Bana.
Kupata msee ametoka job, unamkalisha hapo hivyo, unachukua simu yake. Maze.
Hiyo kitu ni uchungu.
Umaichukuliwa buda.
Buda, sijai kushow hiyo story bana. Wewe msee usikii, mimi natoka tu makejani tu kwa Pero bana. Pero bana dunga 15K bana. Ananiambia wewe mzee cheki, si unajua unaenda shule. Enda utafute keja. Bora mimi sasa niko na kuzo yangu tu tunatembea hiyo tu. Hapa tu Ngwa Road si mbali. Mimi tunatoa tu do hivyo bana. Mimi nacheki tu wasi wawili tu nyuma bana. Kutembea tembea hivi tu mbele. Ndo wengine. Bana nasikia tu msee ameniweka kisu hapa mwingine hapa ati boys toa kila kitu. Morio nayo ilikuwa tu ni mbaya bana. Jo, 13 zilienda hivyo. Zilienda hivyo. Alafu kuharibia, huyu jamaa alitoka hadi jacket bana na hadi ma slides bana, mpya bana.
Sasa chukua tu dola alafu aende basi.
Jo, hadi nilikuwa namwambia bana si hadi uniachie tu slides nitembee. Chukua hadi jako nakupea hiyo sikuulizi, lakini si unipe tu slides nitembee. Jamaa nakwambia niliyekuwa kofi na nikamwambia toka hapa. Ah bana, niliambia huku nje ni mbaya bana. Mori, huku nje bana ni mbaya bana.
Huku nje vijana wameharibika. Huku wenyewe ni mbaya.
Jo.
Ni mbaya hata okay, na mimi kitu naweza waambia pia, kaa wewe uko tu mahali alafu unafanya kitu kaa hiyo. Hebu kaa tu chini ufikirie.
Bana, ufanyi poa.
Kaa tu chini ufikirie nafanya nini wazee.
Jo.
Ukishakuja into your senses, utaona kenye unafanya.
Jo.
Na kama ni right thing utaendelea kufanya, kama sio right maja utafanya.
Si fiti. Jo, hadi huwezi taka kufanyiwa hivyo.
Au huwezi taka kufanyiwa hivyo. Na in fact ukifanyiwa hivyo utafeel uchungu mbaya sana.
Jo.
Itakuwa very very painful man.
Hiyo kitu ni chungu bana. Hiyo do yote, hiyo do si ndogo.
Hiyo ni pesa mingi bana. Sasa hii bana, na hiyo hali buda.
13K sasa unatoa wapi?
Alafu sasa unajua pia, alafu kitu kingine yenye nimeona boys ni gani? Tunaweza sema tukae chini tuseme ati oh ni gava, ati oh sijui juu ya doni na nini.
Ah.
Alafu saa nyingine pia mimi nakuja nyuma nasema gava pia ina makosa. Juu utapata kuna time tu pia pesa hukua. Lakini alafu unapata shughuli kama hizo bado zinaendelea tu, una get.
Pesa iko. Jo.
Sasa paka mimi nashangaa sasa, okay, vitu kama hizo tunaweza zimaliza aje ama vitu kama hizo zinaweza isha aje? Unaona?
Vitu kaa hizo mostly hadi inalingana na neighborhood. Ile neighborhood kwanza unalelewa kwanza. Si ati unakosa, hapana. Lakini unajua watu wamefanya udingo na huu gangster ikae kitu kama ni life ya nini bana, ati ni life ya cool kid, unacheki.
Ati wewe ukiwa gangster wewe ni cool kid.
Sasa ukuwa gangster sasa wewe ni kusema bana. Sasa kila mtu anadai kusema tu, hadi mimi nilikuwa ati mimi ni kusema.
Buda hakuna, okay, hakuna kusema hapo. Ni vile tu siku yako haijafika.
So unacheki kidi tu mdogo hivi bana, analelewa tu kwa neighborhood tu mbaya, anacheki tu majamaa sijui wamebeba nini. Bana, sijui msee anakula jaba, anasema sijui jaba ati kuvuta gode bana, sijui ati anafikiria fiti. Huyu boy anaanza tu.
Hivyo tu dogo dogo.
Anaanza tu ndogo. Na ukicheki huyu mtoi si ati kuwa hana do. Na si ati hana maisha fiti.
Hakuna maisha fiti.
Huyu boy anaweza enda hadi asome, afanye tu kitu fiti tu kwa society. Lakini huyu boy juu alilelewa place tu hawa wasee wana practice, hadi anaingilia tu mambo bana. Inakuwa tu tena tu.
Unajua okay, kitu mimi nawaambia, oh, hii drugs mazee huharibu vitu mingi, si ati nini.
Bana. Jo.
Mazee kaa tu drugs kuna okay, unaweza kuwa unatumia drugs lakini sasa with limit. Unajua kuna mtu mwingine ameziweka sasa ndio kila kitu.
Si ndio? Yaani jamaa tu anavuta tu karibu na watoi bana. Hiyo situfanyi hivyo bana.
Hiyo ni kuharibu.
Chukua kitu ende pigia kwa nyumba yako bana. Hivyo tu.
Hata mtu asirealize ama aje.
Hadi mtu asijue.
Lakini sasa wewe unataka ati ah.
Ati cheki jo.
Alafu unajua sasa maboys siku hizi ni aje? Nikipiga mbele ya watu
Bas.
mimi ndio kusema.
Bana.
Buda, acha nikwambie kitu si kusema.
Hehe, hakuna kitu nasema bana.
Wewe si kusema. Hadi ukipiga mbele ya wewe si kusema hata dakika moja. Utajiambiaga hapo wewe ni kusema. My friend, I'm telling you for free. Wewe si kusema. Na kama unafikiria wewe ni kusema, siku yako haijafika.
Hakuna kusema unasema. Bana.
Siku yako ikifika, au utabakishwa bro.
Ha, utakamatwa mzee. Jo, itakuwa tu ni mbaya bana.
Mazee sisi tunataka tusukume pamoja. So guys, tucheze tu kisisi manze.
Bana.
Otherwise, we love you so much. Kama hii message inaweza enda, iende.
Bana.
Tufikie Orezo. Orezo manze, kama umetusikia, ucheze kiwewe buda, tunakunau.
Bana. Jo, tunaumia huku nje bana mzee.
Alafu pia mkicheza hapo hivyo mcheze na ka subscribe hapo hivyo mlike and we gonna appreciate for that. Hey, tunawapenda sana our guys. Keep coming na sisi tuta keep showing. Keep top shotter.
Out.
Maina kama amepull.